Kwa nini tumekuja na kongamano hili wakati tayari ruhusa imeshatolewa na watu wanapata huduma? Sisi kama Africa TV, Africa TV ni chombo cha habari ambacho kina lengo lake kubwa ni kutoa elimu ya dini ya Kiislamu katika maeneo husika. Kwa Africa TV 2 na eneo zima la Afrika Mashariki tunatoa elimu ya dini ya Kiislamu. Katika kutekeleza jambo hili kwa muda usiopungua miaka 10 sasa hivi, kuna mambo mengi ambayo tunayafahamu, tunayaona kupitia mashehe zetu na hata sisi wenyewe ambao tunatekeleza mambo haya. Moja katika mambo ambayo tumeyaona ambayo ndio yametusukuma mpaka kuja na fikra hii ya kufanya kongamano hili ni uelewa ambao si sahihi kwa baadhi ya Waislamu kuhusiana na miamala ya kifedha ya Kiislamu inayotolewa na taasisi mbalimbali za kifedha. Mitazamo hii imekujaje kwamba si sahihi? Kuna baadhi ya watu tu bado hawajaelewa, na ni ile dhana ya ile niliyoizungumza, swala la riba hasa ndio linaloangaliwa. Kuna wengine bado hawajaamini kwamba miamala hii kweli inaweza ikamwepusha Muislamu aepukane na riba, kiasi ambacho kumekuwa na juhudi isiyo rasmi huko mitaani ya kuwafanya watu wasishiriki wala wasitumie huduma hizi, ambao ni Waislamu. Wale wengine ambao sio Waislamu wao wala hawana shida, wao kwa sababu wanaangalia ubora tu wa huduma, wao hawana suala la kidini. Lakini kwa sababu Waislamu ndani yake kuna jambo la kidini, ndio hili linalotumika sasa kuambia bwana bado pale kuna tatizo. Kwa hiyo kuna baadhi ya Waislamu bado hawajaingia kwenye kuzitumia hizi huduma kwa sababu ya ufahamu usiokuwa sahihi unaojaribu kuenezwa katika mitaa mbalimbali. Tulivyoliona hili kwa kupitia vipindi vyetu mbalimbali, tukaona kwamba kuna haja ya kutengeneza fikra ya kufikisha elimu kwa njia nyingine ambayo itatusaidia zaidi kuweza kufikisha elimu hii kwa Waislamu, kuwasahihisha au kusahihisha ule ufahamu ambao si sahihi.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana kuhudhuria katika kongamano, lakini pia kama alivyotangulia kusema msemaji ni kwamba sio lazima uhudhurie lile kongamano pale physically, unaweza ukafuatilia pia kwa kupitia TV na mitandao ya kijamii na ukaweza kupata elimu ile ile ambayo wataipata wale ambao watakuwa katika lile tukio pale.
Sisi tumeona hili ni jambo la kheri kwa sababu elimu ni muhimu sana kuweza kuwapatia wadau mbalimbali katika soko la Tanzania waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lakini sana sana kwa Waislamu, kwa sababu hii ni sehemu ya ibada, tunasema basi ni vizuri waweze kujua hizi huduma za kifedha ambazo zinafuata misingi ya Kiislamu zinaendaje.
SIFCA ni mdau ambaye yupo katikati ya taasisi zile ambazo zinashughulikia mambo ya fedha yanayofuata mifumo ya Kiislamu. Kwa lugha nzuri ni kwamba SIFCA ni kiunganishi. SIFCA ipo kwa ajili ya kuangalia nini huduma zinahitajika kwa wadau, watumiaji wa huduma wa kawaida, nani anatoa huduma, yupo wapi na yupo katika kiwango gani. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa SIFCA ni kiunganishi. Na ikiwa kama kiunganishi, lilipoandaliwa kongamano hili tumehusishwa kwa ukaribu sana, kwa sababu tu ni kwamba sisi tunaithibati ya kwamba kwa kiasi gani huduma hii inahitajika, kwa kiasi gani huduma hii inawafikia walengwa, lakini pia kwa kiasi gani huduma hii haijafahamika vizuri na walengwa. Moja katika malengo yetu ni kutoa elimu. Anapotokea yeyote ambaye yuko tayari kutoa elimu, basi sisi tuko pamoja katika kushirikiana. Kwa hiyo tunashirikiana na wenzetu wa Africa TV na tunawashukuru sana wenzetu wanaotoka katika taasisi zinazotoa huduma hizi kwa kukubali kushirikiana na sisi, kwa sababu wakati tukitoa elimu na wao wakiwepo, inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kukata kiu za watumiaji wa hizi huduma kwa kujibu maswali ya moja kwa moja.